Kwamba mazungumzo kati ya Chadema na serikali na Chama cha Mapinduzi kuhusu kufikia maridhiano ya kisiasa nchini yaendelee. Naomba kusisitiza, Kamati Kuu inaazimia kwamba mazungumzo kati ya Chadema na serikali na chama chake cha Mapinduzi CCM kuhusu kufikia maridhiano ya kisiasa hapa nchini yaendelee. Kamati Kuu imepokea taarifa kutoka kwenye kamati yake ndogo juu ya mazungumzo haya, imepima, imetafakari na imeona mazungumzo hayo yaendelee. Lakini Kamati Kuu imekielekeza chama kwamba mazungumzo hayo yaendelee huku masuala yafuatayo yakitakiwa kuzingatiwa kwa ukubwa, ukamilifu na uharaka wake. Sio tu kwamba tuendelee, tunaendelea sawa, lakini tunaendeleaje? Kamati Kuu imesema yafuatayo: mazungumzo yaendelee, lakini yazingatie kwa umuhimu wake, kwa uzito wake na kwa uharaka wake masuala yafuatayo. Mosi, kuondolewa haraka iwezekanavyo na bila masharti yoyote zuio haramu la mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa vya upinzani nchini. Nalirudia tena, Kamati Kuu imetaka kuondolewa haraka iwezekanavyo na bila masharti yoyote zuio haramu la mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa vya upinzani nchini. Mwingine atauliza, kwa hiyo ina maana mnataka mfunguliwe nyinyi tu, wenzetu hawajafungiwa wala hawajajifungia. Tunawaona wakizunguka, tunawaona wakifanya mikutano mchana kweupe, hawaguswi, hawazuiliwi, hawashitakiwi, hawasemwi, hawaonywi wala hawaangaliwi vibaya. Maanake basi unaweza usimuonye, usimseme, lakini waangalie basi hata vibaya. Kwa jicho lile ukiangalia unasema hili hawafanyi chochote, wanaendelea. Tunawaona viongozi wa serikali wakifanya hivyo, tunawaona viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakifanya hivyo. Kwa hiyo na kwa upande wa upinzani, Kamati Kuu inataka zuio hili haramu liondolewe haraka iwezekanavyo ili vyama vya upinzani navyo tufanye mikutano ya hadhara. Wala sina sababu ya kueleza kwa nini hivyo. Hakuna asiyejua haja na umuhimu wa mikutano ya hadhara, bali yatoa kwamba ni haki. Lakini kama tunakubaliana uwepo wa vyama vya siasa, lazima tukubaliane. Yani ni kama kwako, ni kama kwako. Ukikubali kumwozesha binti yako, lazima ukubali kuja kulea wajukuu siku chache zijazo. Usemi naozesha tu alafu sitaki kulea wajukuu. Kwa hiyo kama tumekubali mfumo wa vyama vingi, lazima tujue mikutano ya hadhara ni pete na chanda na vyama vya siasa. Huwezi kabisa kuitenganisha. Na ndio maana wenzetu wanashindwa kujizuia wasifanye, wanashindwa, wanafanya. Kwa sababu wanaelewa hawawezi kuendesha chama cha siasa bila mikutano ya hadhara. Lazima tuende tuzungumze na watu. Lazima tuende tuambie watu. Tumetoka kwenye uchaguzi, hatuzungumzi na watu. Mimi nimezunguka majimbo zaidi takriban 190 wakati wa uchaguzi mkuu. Leo wananisubiri niende. Bwana njoo utuambie basi vipi? Mambo yanakwendaje? Mheshimiwa Lissu alizunguka majimbo hapa takriban 190 na yeye. Watu wanamsubiri wamuone huko. Waambie bwana vipi mambo yanakwendaje, tunajipangaje? Mwaka wa pili sasa. Mheshimiwa Wandishi, mnaona wabunge hapa. Tunaye Mheshimiwa Spika wa Bunge la Wananchi, tunao wabunge hapa wapo hapa Tabora, wapo hapa, wengine wako mnaona wale kule. Wana hamu ya kwenda kuzungumza na watu wao waliowapiga kura, hata kuwaambia asanteni. Hawa watu wanashindwa. Lakini wenzetu wao wanazunguka, wanakwenda, wanasikiliza wanachama wao. Sisi tumefungiwa mwaka wa pili huu. Sasa haiwezekani. Zuio hilo lazima liondolewe ili tuweze kufanya siasa wote katika haki na usawa unaostahili kwa mujibu wa sheria, taratibu, mila, desturi na katiba yetu ya nchi. Kinyume chake, kwa kweli mazungumzo haya yatatutia mashaka. Mbili, ratiba mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya na hatua zake zote inakubaliwa kwa pamoja na pande zote na kuandaliwa kwa muswada wa sheria ya utekelezaji wake kabla ya kikao cha bunge cha mwezi Novemba mwaka huu. Kilio hiki cha katiba mpya, angalau kuna hatua tumeshapiga kwamba sasa wote tunazungumza haja na umuhimu wa kuwa na katiba mpya. Sasa kama wote tunazungumza haja na umuhimu wa katiba mpya, tunachokihitaji sasa lazima ipatikane sheria itakayotuongoza juu ya huo mchakato wa kufikia kwa katiba mpya. Na sheria hiyo, manake mkisha kuwa na sheria ya mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya, manake sheria hiyo itaelezea michakato yote. Hiyo katiba itapatikana vipi, kwa utaratibu gani, inihusisha kina nani, wapi, lini na wakati gani itaanza. Haya mambo hayawezi tu kuendelea kufanywa fanywa tu kisiasa kisiasa. Lazima yatengenezewe sheria yake. Na kamati kuu inaelekeza kwenye mazungumzo hayo, jambo hili litekelezwe kwa muswada huo wa sheria hiyo itakayokubaliwa na pande zote. Usije ukatolewa muswada tukasikia tu unasomwa bungeni kinyemela. Hapana, utakaokubaliwa na pande zote muswada huo upelekwe bungeni kabla ya Novemba, ili Watanzania wote sasa tujue kinachozungumzwa. Hatuuziani mbuzi kwenye gunia, bali kinachozungumzwa sasa ni rasmi na kimeshawekewa utaratibu, ili atakayekiuka huo utaratibu wa kisheria sasa tupambane naye perpendicularly. Tunataka mswada huo upelekwe kwenye bunge la Novemba mwaka huu. Tatu, kuhusiana na mazungumzo hayo, kamati kuu ya pamoja ya wataalamu wa sheria, kamati ya pamoja ya wataalamu wa sheria yenye wajumbe wa pande zote mbili iundwe kwa lengo la kuandaa mapendekezo ya marekebisho ya sheria mbalimbali yanayohitajika ili kutengeneza mazingira bora ya kupatikana kwa katiba mpya. Kamati hiyo iundwe na kuanza kazi kabla ya kikao cha bunge cha Novemba mwaka huu. Bila shaka mtaelewa kilio cha Watanzania pamoja na mambo mengine kimekuwepo katika eneo la uwepo wa sheria mbalimbali kandamizi zilizotungwa hususan wakati wa utawala wa Rais John Pombe Magufuli. Tuna sheria nyingi. Tuna sheria ya takwimu iliyobana watu, tuna sheria ya NGOs iliyobana watu, tuna sheria ya vyama vya siasa ya 2019 iliyobana watu, tuna sheria ya huduma za vyombo vya habari iliyobana watu. Sheria hizi tunataka iundwe kamati ya pamoja ya wataalamu itakayopitia sheria hizo na mapendekezo ya marekebisho yake na sheria na mabadiliko hayo yaweze kwenda kufikishwa bungeni katika bunge la Novemba mwaka huu. Na ni kwa sababu ya sheria hizo mbalimbali ikiwemo sheria za uchaguzi na sheria kadhaa, ndiyo inaweza ikawa pia njia na nafuu ya kufikia katiba mpya. Kwa hilo.